Gilly Bonny Online TV.
Bwana CEO fresh. Bwana CEO, kwanza hongera kwa tukio hili tuliona la klabu ya Simba kutangaza upande wa jezi, kitu ambacho kitakaa mbele ni Visit Tanzania. Huu ni mwaka wa 4, lakini kwa kweli ni mara ya kwanza. Na wakati tunazungumza umesema Tanzania ni nafasi ya 4 duniani kwa kuwa na vivutio vingi. Nataka uniambie mnafanya kwa ajili ya Tanzania, lakini kipi ambacho Simba wanaweza kunufaika hata kama sio kwa mtindo wa fedha moja kwa moja kwa tukio la kumweka Visit Tanzania mbele?
Rais wa Marekani ambaye anaheshimika sana Marekani, JF Kennedy, aliwahi kusema usiulize nchi yako inakufanyia nini, jiulize wewe unaifanyia nini nchi yako. Nadhani hili ni swali standard ambalo kwetu sisi wa Tanzania, kwa sababu tuna vitu kama amani, mara nyingine huwa hatuoni umuhimu. Kwa sababu kwa nini uweze kupromote nchi bila kupata fedha? Kwanza, mpira ni sehemu ya utalii. Ndio maana dunia nzima inagombania kuandaa kombe la dunia. Kombe la dunia is a tourism event. Football is tourism event. Mtalii ni nani? Mtalii ni mtu yoyote anayekaa sehemu ambayo sio kwake kwa zaidi ya siku mbili. Football inaleta watu eneo moja kutoka maeneo mengine na watalii. Kwa football na utalii vinaoana kwa karibu sana. Kwa hiyo basi, kimkakati mpira inatakiwa upromote tourism kwa sababu ni sehemu ya tourism. Hili ni la kwanza. La pili, nimeelezea statistics chache. Kwa mfano, mapato ya fedha ya kigeni ya Tanzania yanaongozwa na. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kwa vivutio Tanzania ilivyo navyo, sisi kama nchi tumekuwa hatufanyi vizuri kwenye kuitangaza Tanzania. Tourism inategemea vitu vikubwa vinne, 4 A's tunaita: awareness, accommodation, auxiliary and access. Sisi kama Simba tumepick eneo la awareness. Tunataka Afrika itambue Tanzania ni nini. Utalii utaleta nini kwa Simba? Miaka ijayo nawahakikishia, mtalii akitoka Tanzania atakuwa anatafuta jezi ya Simba, kwa sababu kuwa na jezi ya Simba ndio kithibitisho kingine cha kwamba wewe ulienda Tanzania. Kwa kuna haja kubwa sana ya vilabu vya Tanzania kujipromote katika soko la kimataifa, kwa sababu kumbuka, kwa wale wanaosafiri, nchi yetu pia haijulikani sana duniani. Sijui kama watu wengi mnajua, kuna maeneo unaenda na kuuliza Tanzania iko sehemu gani. Kwa hiyo kwa kuvaa Visit Tanzania tunaamini kabisa itaendelea kudrive awareness ya nchi. Lakini tunafaidika nini? Udhamini wetu wa M-Bet haujatetereka, uko pale pale. Kilichopo ni nini? Tumeongea na M-Bet, M-Bet wamekubali, bado wanaendelea kutupa fedha, na huku tunapata faida ya kuonyesha uzalendo wetu. Haya ndio makubwa.
Jezi 35,000.
Sio, mimi natamani kufahamu kwa nini Simba ina launch jezi ama inatengeneza jezi pasipokuwa na mbunifu wa mavazi.
Sidhani kama ni muhimu kila kitu unachokifanya lazima kiwe na mtu aina fulani. Inategemea na wewe unavyoona. Kimantiki, kitu kinachokupelekea ambavyo ni vya muhimu ni rangi ya wewe ni nani, preference au mahitaji ya watu wako ni nini, na story nyuma yake. Nadhani mmeona story jinsi tulivyoijenga leo. Tumeijenga story yetu kwa kutumia kwamba 50% ya Simba duniani, literally tunaweza kusema Tanzania ardhi ya Simba.
Yoyote kati yenu unataka kumuona mnyama gani, 80% yenu mtasema Simba. Hata watalii wakija Tanzania wanataka kumuona Simba. Kwa hiyo the story behind the jersey ndo very important unapotengeneza jezi.
Si angeweza kuweka concept hiyo kwenye jezi yenyewe husika?
Mimi ni mtaalamu wa na kikubwa nadhani ni siku hizi tuko kwenye dunia ambayo tunafanya vitu kulingana na matakwa ya soko. Hilo ndo kubwa kupita kitu chochote. Kwa hiyo ukiweza kujua soko lako linataka nini na ukatengeneza kulingana na soko, umefanya vizuri. Naamini soko la Simba linataka jezi nyekundu, jezi nyeupe na rangi nyingine neutral, ziwe kwenye ubora, ziwe na ubunifu. Lakini pia sidharau vijana kama Vunja Bei. Tukumbuke Vunja Bei amekuwa kwenye biashara ya nguo kwa muda mrefu sana. Duniani tunajifunza vitu kwa njia kubwa mbili, ya kwenda darasani, nyingine ya kuona uzoefu pia una. Fredi ana uzoefu mkubwa sana kwenye eneo la ambao nao hilo tu nyie mnasema.
Bwana CEO, tunaona jezi 35,000, lakini pia jezi tarehe 15, sio kesho. Hapa mlikuwa kama club, kama management, mlikuwa mnataka nini kitokee?
Swali zuri. Kupanga. Kumbuka hii mechi ya kwanza tunaanza nje, alafu tunakuja ni mkakati build up big game. Mchezaji wa jezi unakuwa sehemu ya mkakati.
35,000
Kwa sababu tukisema kwa mfano, nikupe tu a bit of a piece of advice. Tunaenda Mbagala, tunauza ticket na tunauza jezi. Watu watakuwa wachache.
kwa wengi, jezi hazijavuja.
Timu inarudi tarehe 12 ndio tunarudi Tanzania. Unaona? Mnaanza kuuza, timu haipo. Inatakiwa timu iwepo na nyewe muwepo ndio mnaanza kuuza. Na umuulize swali jingine. Nadhani nimeziona jezi zile. Simba imejitahidi sana kufanya vitu kwa umakini. Nadhani nimeziona. Sisi sio klabu ya kuanza kujibishana, hapana. Mmeona, nyinyi wenyewe mnajibu imevuja au haijavuja, mmeona. Sisi hatufanyi vitu tofauti. Tunapenda kufanya vitu kwa weredi. Ya, tumeleta jezi kwa drone. Hivi ndio mambo ya Simba.
Asante.
Nashukuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.